Tunawahudumia kwa sababu kwanza mmesema mnaitambua na kuipongeza hotuba ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais imezungumzia vijana. Wakati Mheshimiwa Rais anaenda kuapisha mawaziri, amezungumza utoaji wa huduma. Kwenye hotuba imeonyesha sera na mwelekeo. Wakati anaapisha amesisitiza utolewaji wa huduma. Wanaohusika na utolewaji wa huduma ni mimi mkurugenzi na wenzangu hawa. Hivyo tuna wajibu wa kwenda kutoa huduma, kutekeleza mwelekeo na sera za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao ninyi mmesema mnamuunga mkono, mnapongeza hotuba yake. Katika hotuba yake Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza amani, upendo na mshikamano. Ameendelea kusisitiza uwepo wa fuara. Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza uwepo wa kuwathamini vijana hadi ameamua kuunda wizara maalum kwa ajili ya vijana. Na wakati anamwapisha waziri husika, amesisitiza akawe karibu na makundi mbalimbali ya vijana. Hayo makundi mbalimbali ya vijana ni ninyi maafisa usafirishaji na ninyi machinga. Ni agizo la Mheshimiwa Rais. Watendakazi wengine wa ngazi za chini ni mimi mkurugenzi, RPC na wengine wote hapa, afisa tawala wapo wote, tunakwenda kuwahudumia kuhakikisha tunakuwa pamoja na. Leo hii tunapozungumza hapa, kuna mtu anasema, kuna mtu anadai haki, wakati sasa haki mtu anayo. Uongo kweli? Ndugu zangu waendesha viguta vya umeme hawa hapa walikuwa hawatambuliki, hawana leseni, na vyombo walivyokuwa wanatumia hata vikipata ajali vilikuwa havilipwi na havina bima. Uongo kweli? Leo wanatambulika, wana leseni, wanabeba mizigo, wanafanya biashara. Bodaboda mlikuwa hamwezi kupaki mjini, leo bodaboda anaendesha bodaboda yake anapaki mjini. Mnatumika kupeleka parcel. Uongo kweli? Mnatumika kusafirisha fedha. Uongo kweli? Wamekuja watu wa hovyo wakatumia bodaboda kuharamisha haramu yao. Mmesema hapa. Lakini sisi kama serikali, Mheshimiwa Rais amesema kazi kazi, amesisitiza utu. Utu ni kumfikiria mwenzako, unamweka wapi, anafanya kazi gani, alafu ndo anaanza kufanya nini? Kazi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua kutoa fedha kwa ajili ya kujenga nini? Soko la machinga. Utu. Anathamini utu wa vijana, ndio maana ameamua kuwajengea. Lakini huyu anaenda kujengewa soko leo la mabilioni ya fedha Jangwani, miaka iliyopita alikuwa anachapwa nini? Viboko. Wakina mama hapo Kariakoo wamemwagiwa mali kila kukicha. Leo unakaa na mkurugenzi, unakaa na RPC, unakaa na mkuu wa wilaya ndani ya jengo moja, mnazungumzia maslahi yenu ya kutafuta riziki zenu leo, alafu kuna mtu anasema mnanyanyasa.